Klabu ya Simba ama Wekundu wa Msimbazi imesema kwamba haitawapa mkono wa kwaheri benchi la ufundi linaloongozwa na Robertinho pamoja na Juma Mgunda. Kwa maana hiyo makocha hao watasalia katika msimu ujao. Hayo yamewekwa hadharani na msemaji wa klabu hiyo Ahmed Ally akizungumza na kituo cha EFM na kuzungumza mambo mengine kadha kadha, ikiwa ni pamoja na tukio kubwa ambalo linakwenda kufanyika hii leo.
Ya wale watatu wa juu wanakuwa salama mpaka hivi sasa, kwa maana ya mwalimu mkuu Robertinho, msaidizi namba 1, Juma Mgunda, msaidizi namba 2 Bwana Selem. Hawa wote wako salama mpaka hivi sasa, na walioondoka ni wale wasaidizi wengine huku, kwa maana ya kocha wa viungo, fitness coach pamoja na kocha magolikipa. Hawa ndio ambao tumewapa mkono kwa heri. Kwa tunamalizia hapa kupitia ripoti ya mwalimu. Bodi ya wakurugenzi imeshapitia ripoti ya mwalimu, imeshapitia mapendekezo yake yote mwalimu. Kwa hivi sasa tupo kwenye mazungumzo na wachezaji husika ambao tunakusudia kuachana nao, sababu wapo wengine ambao wana mikataba, kwa hiyo hawawezi kuondoka tu kihunihuni, ni lazima ukae uzungumze nao, kila mmoja aridhike. Tunachokiepusha hapa ni kuepusha makesi kesi hapo baadaye, mchezaji akaenda kushtaki kwenye kamati ya sheria mpaka rais wa nchi aingilie, bwana mwacheni aondoke. Hatuhitaji kufika huko, tunahitaji kila mchezaji apate haki yake, kuvunja mkataba wake, aondoke kwa amani. Kwa hiyo hadi kufika Jumatatu, Mwenyezi Mungu akitufikisha salama, tutaanza kuachia majina ya wachezaji ambao tumeshamalizana nao.
Ni kweli jana tumetoa thank you 4, na sisi ndio waanzilishi wa thank you. Sisi ndio watu ambao tumeanza kuwaaga na kuwaacha watu wetu kiungwana na kiustaarabu wa hali ya juu, na tunashukuru na wengine hivi sasa wameiga mfumo huo wa kuwaaga watu wao. Zamani watu walikuwa wanawaacha tu wachezaji wao kiholela kuni kama wanawatelekeza hivi, lakini Simba baada ya kuanzisha mfumo huo wa kuwashukuru watu na kuwatakia heri, watu vile vile wameiga na mambo yamekuwa gwede gwede. Jana tumetoa thank you kwa maana ya kuwaaga watu wanne wa benchi la ufundi, watatu kwenye Simba senior team ambapo ni kocha wa viungo, kocha wa utimamu wa mwili pamoja na kocha wa magolikipa. Hawa tumeachana nao rasmi kuanzia jana, tumemalizana nao kila kitu, kila mmoja ameshapata haki yake na wengine wamesharejea majumbani kwao, wawili wa Afrika Kusini, mmoja wa Morocco. Lakini vile vile tumeachana rasmi na kocha mkuu wa timu ya Simba Queens Bwana Charles Lukula, naye vile vile yuko nyumbani kwao Uganda hivi sasa. Kwa jumla ni kwamba kwenye technical bench tumemaliza namna hiyo, na kwa sasa tunasubiri kuanzia Jumatatu inshallah tuanze kumalizana na wachezaji na kuwapa thank you wale wote ambao tunakusudia kuachana nao na hatutakuwa nao kwa msimu ujao. Kuna kuachana na kuachwa. Majirani zetu wameachwa na mwalimu wao, sisi tumeachana na walimu wetu. Na mwalimu Robertinho ambaye hivi sasa yuko nyumbani kwao Rio de Janeiro, Brazil, anakula nchi, atarejea hapa mwezi wa 7 katikati kwa ajili ya kuendelea na project yake. Mwalimu Robertinho yuko salama na yuko Simba mpaka tupate ubingwa insha Allah.
Huyo ni msemaji wa klabu ya Simba Sport Club Ahmed Ally akizungumza na kituo cha EFM. Nini maoni yako juu ya swala hilo? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, unao nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni tupigie au tuandikie ujumbe mfupi kupitia katika namba ambayo unaiona hapo katika screen yako, au katika email pia ambayo unaiona katika screen yako, na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.